Inadhaminiwa Coca-Cola.
This is what it feels like. This is what it feels like. No, I don't even know if I'm alive. Oh, without you now, this is what it feels like.
Asante na kuendelea kuwa nasi. Ni Hot Mix ya EATV tukikuhabarisha zaidi kwa saa nzima, na tunakukaribisha hivi sasa mpaka pale saa 2 za usiku. Naitwa Belinda Semtani, nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi. Juma Idi atakuja katika michezo na burudani, na Samson Chaza atakuwa katika mjadala wa siku hii ya leo. Na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi amewasili leo mchana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa ziara ya kikazi ya siku mbili kwa mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Samson Chaza ana taarifa zaidi.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, Rais El-Sisi na ujumbe wake amepokelewa na mwenyeji wake Rais Dr. Magufuli pamoja na viongozi wengine wa serikali, ambapo ziara yake hiyo ina lengo la kuimarisha na kukuza zaidi mahusiano ya kidiplomasia, kiuchumi na kijamii baina ya Tanzania na Misri. Aidha, ziara hiyo itatoa fursa kwa viongozi hao wawili kujadili masuala mbalimbali yahusuyo nchi hizo mbili pamoja na ya kikanda na kimataifa. Misri ni nchi ya pili yenye uchumi mkubwa barani Afrika, ambapo takwimu za mwaka 2016 zinaonyesha kwamba pato la taifa GDP la Misri lilikuwa dola za Kimarekani bilioni 266.213. Takwimu za kituo cha uwekezaji nchini TIC zinaonyesha kimesajili jumla ya miradi 8 kutoka Misri kati ya mwaka 1990 hadi 2017. Miradi hiyo ina jumla ya thamani ya dola za Kimarekani milioni 887.02 na kutoa ajira zipatazo 953. Uwekezaji huo ukiwa katika maeneo ya kilimo, viwanda vya mbao, mbolea, madini na sekta ya huduma. Mara baada ya kumaliza ziara yake hapa nchini, Rais El-Sisi ataelekea nchini Rwanda, ikiwa ni ziara ya kwanza kufanywa na kiongozi wa taifa la Misri nchini humo.
Hiyo ndio ilikuwa hii leo mchana na ni taarifa kama ilivyosimuliwa na Samson Charles. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wakazi wa mkoa wa Tabora kuwapeleka watoto wao shule na waache kuwatumia kama vibarua kwenye mashamba ya tumbaku. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo jana wakati akizungumza na watumishi wa idara za kilimo na ushirika na viongozi wa wilaya ya mkoa huo kwenye kikao alichokiitisha ili awape maagizo maalum. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kusisitiza viongozi wa mkoa huo wasimamie elimu ya watoto wa kike na kuhakikisha kuwa wanahitimu elimu ya sekondari sambamba na kuwaonya vijana wa kiume wasithubutu kuwaoa mabinti wanaosoma, kwani kwa kufanya hivyo watakumbana na kifungo cha miaka 30 jela.
Mkoa wa Tabora unalima zao la tumbaku. Sehemu kubwa ya wanaofanya kazi kwenye mashamba ya tumbaku ni watoto wa chini ya miaka 18, na hawa ni wanafunzi. Kwa hiyo tujiridhishe, tunasimamia pia kupiga vita kuwatumia watoto wadogo kama vibarua kwenye mashamba ya tumbaku, ili watoto hao wote waende shule. Tukifanikiwa kupiga vita eneo hili na usimamizi wa dhati unafanyika, na kwa kuwa sasa tumeamua, tumetoa maelekezo ya Kujikita kusimamia ulimaji wa zao la tumbaku. Naamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mtakuwa wakali sana kwenye eneo hili la kuwaondoa watoto kwenye ajira za kilimo cha tumbaku, ili muweze kuongeza ufaulu, muweze kuongeza idadi ya vijana wanaosoma na kwenye elimu na waendelee mpaka vyuo vikuu kama ambavyo tumeazimia. Na eneo hili nalo tuna tatizo la mimba. Utoro uko huu wa kawaida wa kuchelewa, lakini kuna mimba kwa watoto wa kike kama ambavyo nimeeleza kwenye vikao. Sheria ile izingatiwe. Wakati mwingine tulikuwa tunajaribu kuonyesha namna serikali tulivyokuwa strict kwenye eneo hili. Ule ujumbe wote ule ulikuwa unajaribu kuwakanya jamii kuachana na mtoto wa kike. Kwa hiyo saikolojia tumeijenga, lakini simamieni sheria zilizopo kuhakikisha kwamba tunazuia watoto wa kike kukatizwa elimu yao. Na serikali imewekeza kwa mtoto wa kike, na tunataka tuone watoto wa kike wanaanza awali, anamaliza form 6, akienda vyuo vikuu anakuwa na maamuzi yake.
Taarifa hiyo kutokea Tabora inaturudisha hapa jijini Dar es Salaam. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imesema itashirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kugawa mashamba na maeneo ya uwekezaji ambayo Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa kibali cha kurudishwa kwa wananchi ili kuondoa migogoro ya upendeleo kwenye ugawaji wa baadhi ya maeneo. Oliva Nyeriga amekuja na taarifa ifuatayo.
Akizungumza na Hotmix, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula amesema wizara hiyo itahakikisha inasimamia kwa umakini mkubwa zoezi hilo, na kwa yale maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya uwekezaji yatapangiwa matumizi hayo na siyo vinginevyo.
Ikishafutwa, kama ilikuwa ni shamba la, kama ilikuwa ni eneo la uwekezaji, manake ile ilishatoka kwenye ardhi ya kijiji, iko kwenye general land, kwa maana ya kwamba ina mamlaka ya rais. Lakini kwa sababu maeneo mengi pia ambayo yanakuwa na migogoro, wananchi wanakuwa walishaingia kule kwa kiasi kikubwa. Kwa ukikuta kwamba wananchi walishaingia kwa kiasi kikubwa, eneo lile linarudishwa kwenye halmashauri husika ili waweze kuwapanga sasa wale wananchi waliomo mle, wawapange kulingana na jinsi ambavyo wamevamia na walivyokaa, kama litakuwa limebatilishwa likiwa katika hali hiyo. Lakini kama litakuwa limebatilishwa lakini bado linayo nafasi kubwa, na kwa sababu lengo la serikali pia uwekezaji bado tunaupa kipaumbele zaidi, manake hata katika namna ya matumizi tena ya ile ardhi serikali kuu lazima itahusishwa, pamoja na kwamba tutakuwa tumewarudishia wao, na kipaumbele kikubwa wanapewa kwenye maeneo ya uwekezaji kama wana wawekezaji ambao wako tayari, kwa litatumika kwa kazi hiyo, na kama hawana wawekezaji na kuna hitaji kubwa la wananchi katika kutaka kutumia ardhi hiyo, basi halmashauri itapewa uhuru wa kuendelea kuwagawia wananchi ambao wanahitaji.
Kuhusu ushiriki wa baraza la madiwani katika utengaji wa maeneo ya ardhi, Waziri Dr. Mabula amesema kwamba ni lazima suala hilo kufuata sera za serikali zinavyoelekeza na siyo vinginevyo.
Kwa hiyo kama kuna uzembe unafanyika, manake pia baraza lenyewe limeshindwa kusimamia utawala wa ardhi katika eneo lake. Na pale tunajua kuna ile kamati ya mipango miji ambayo mara nyingi inakuwepo pale inafanya kazi hizo. Kwa nadhani itakuwa ni uzembe tu wa halmashauri yenyewe husika katika usimamizi wa maeneo. Maana kama limerudishwa na wananchi wako walikuwa na shida, lakini wakati huo huo na swala la kutenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Sasa usipotumia fursa hiyo katika kukamilisha sera ya serikali, basi itakuwa pia ni uzembe wa halmashauri husika.
Na sasa tupate taarifa za kiafya zaidi. Taasisi ya mifupa Muhimbili MOI imesema hali ya mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Josephine Ngezabuka ambaye amelazwa kwa matibabu katika taasisi hiyo baada ya kupata ajali hivi karibuni mkoani Kigoma inaendelea vizuri. Oliver Nyeriga ana taarifa ifuatayo.
Akizungumza na Hotmix, meneja ustawi wa mahusiano wa MOI Juma Almasi amesema mbunge huyo alifikishwa kwenye taasisi hiyo akiwa katika hali mbaya na kulazimika kulazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, lakini kwa mujibu wa madaktari wanaomtibu amesema kwamba hali yake imeimarika hii leo, hivyo atahamishiwa wodi ya kawaida huku akiendelea na matibabu zaidi.
Hali yake imeendelea kutengemaa na hata unaweza ukaangalia hata picha ambazo Zilitoka jana zilikuwa zinaonyesha kwa kiasi kikubwa anaendelea kuimprove. Kwa hiyo ukiangalia jana na leo mpaka sasa hivi tunavyoongea, kwa kweli hali yake inaridhisha sana, na ndio maana hata madaktari wana mpango wa kumhamisha na kumweka kwenye chumba cha kawaida.
Na mtazamaji, bado unaendelea kuangalia Hotmix ya habari na tunaelekea kule mkoani Mtwara. Serikali mkoani humo imeamua kuipandisha hadhi zahanati ya kata ya Dinyecha katika halmashauri ya mji wa Nanyamba kuwa hospitali ya wilaya ili kuondoa changamoto ya ukosefu wa hospitali yenye hadhi hiyo kwa wakazi wa mji huo ambao hauna kituo cha afya cha serikali. Taarifa kutoka mkoani Mtwara inasomwa na Samson Charles.
Akizungumza na wananchi katika zahanati hiyo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego ametoa mwezi mmoja kwa madiwani wote kusimamia ufyatuaji wa matofali katika kata zao ili kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya.
Hatujengi kituo cha afya, tunajenga hospitali ya wilaya ya Nanyamba, na tutakaojenga ni sisi wenyewe, wengine watakuja kutusaidia. Waheshimiwa madiwani kata zote 17, ninawapa mwezi huu mmoja mkakae na watendaji wenu. Baada ya mwezi mmoja kila kata italetea hapa tofali 50,000 za block.
Abdallah Chikota ni mbunge wa Nanyamba na hapa anaeleza namna atakavyoshirikiana na wananchi wake kufanikisha ujenzi huo.
Vitajengwa majengo makubwa matatu. Kwanza jengo la operation kubwa, yani theater kwa Kimakonde, alafu jengo la maabara na jengo la tatu mochwari, jengo ambalo mimi silipendi sana, lakini basi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kwamba ulikuja nayo na sisi hatujalala, na maelekezo yako tutakayotoa hapa, tutashirikiana na wewe kuhakikisha ujenzi wa kituo cha afya hapo unakamilika.
Hamis Malindi ni kaimu mtendaji wa kata ya Dinyecha, anaelezea namna walivyojipanga katika utekelezaji wa agizo hilo la mkuu wa mkoa,
Tutaitisha kwanza mikutano, kwanza vikao vya WDC. Tutakutana pale kwenye WDC ambayo inajumuisha mitaa, wenye viti wa vijiji na mitaa, na baadaye tukishamaliza toka WDC tutaenda kwenye kuhamasisha mikutano ya wananchi.
huku baadhi ya wakazi wa mji huo akiwamo Rabia Ali akieleza tabu wanazozipata kwa kukosa hospitali ya wilaya.
Tuna matatizo kama tukio kama hivi, mjamzito ametokea, tunahangaika, tunaondoka, tunaenda Tandahimba. Kusafiri saa zingine zinakuwa tabu.
Taarifa hiyo kuhusiana na masuala ya kituo cha afya pamoja na hospitali ya wilaya kutoka kule Nanyamba mkoani Mtwara ikitukamilishia habari zetu za kitaifa. Kabla tujaenda habari za biashara, tupate Je Wajua ya leo.
Je, wajua? Nchi ya Tanzania inaongoza kwa uzalishaji wa nazi barani Afrika, ambapo kwa mwaka huzalisha zaidi ya tani 500,000. Je, wajua?
Ni Je Wajua na inatusogeza kupata habari zetu za biashara na uchumi. Mamlaka soko ya mitaji na dhamana CMSA imesema mchakato wa kampuni za simu za kusajili katika soko la hisa unaendelea vizuri, huku kampuni ya Vodacom Tanzania ikiwa ndio ya kwanza kukamilisha taratibu hizo na kesho inasajiliwa rasmi kwa ajili ya kuuza hisa zake katika soko la hisa la Dar es Salaam. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Meneja ya mawasiliano wa CMSA Bwana Charles Shirima ameiambia Hotmix kuwa kampuni ya Vodacom imefikia hatua ya kuuza hisa zake kwenye soko la upili linalojulikana kitaalam kama secondary market baada ya kufanikiwa kukusanya shilingi bilioni 476 kutokana na mauzo ya hisa milioni 560 ambazo ni sawa na asilimia 25 ya hisa zinazotakiwa kisheria kumilikiwa na umma.
Kampuni zilizosalia zinaendelea na utaratibu huu, na kampuni zingine kama tatu zishaleta ule waraka wa matarajio, ile prospectus kwa ajili ya toleo hilo la hisa za kwa umma, na tukafanyia upembuzi zile prospectus, tukawarudishia kwa ajili ya kwenda Kukidhi masharti, kwa sababu utaratibu wa kuuza hisa kwa umma unasimamiwa na sheria ya masoko ya mitaji na dhamana, na kuna taratibu pia za kuorodhesha hisa au kutoa hisa kwa umma na kuorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunapofanya uchambuzi tunahakikisha kwamba toleo hilo limekidhi yale matakwa ya sheria ili kuweza kulinda maslahi ya wale watu wanaonunua zile hisa na kuweza kutimiza masharti kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ziko katika hatua mbalimbali na tunategemea kwamba kampuni nyingine itakapokamilika na yenyewe pia itaweza kutangaza.
Aidha, Shirima amezitaka kampuni nyingine za simu kukamilisha taratibu zilizosalia na kwamba tayari kuna kampuni nyingine tatu zitakamilisha taratibu hizo kabla ya kuanza kuuza hisa zake kwa umma kupitia soko la awali, yani primary market.
Tunatoa wito kwamba waendelee kufanya hili zoezi kwa wakati, kwa sababu ni wanafanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni jambo ambalo wanatakiwa waweze kulifanyia kazi kwa wakati ili waweze kukidhi matakwa ya sheria.
Mtazamaji, bado tuko katika habari zetu za biashara na uchumi. Kampuni ya Maxcom Africa imewataka Watanzania kuwa wazalendo kwa kupenda kutumia huduma zinazobuniwa na kumilikiwa na Watanzania wenyewe badala ya kutoa tuhuma zinazoweza kuharibu biashara na sifa nzuri ya Tanzania katika uso wa dunia. Tunaje Samuel ametuandalia taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Mkurugenzi mkuu wa Maxcom Africa Bwana Jameson Kasati ametoa wito huo kufuatia taarifa zinazosambaa kwamba huduma zinazotolewa na kampuni hiyo si nzuri, madai aliyosema si ya kweli zaidi ya kutaka kuharibu utendaji na huduma nzuri zinazotolewa na kampuni hiyo ndani na nje ya nchi.
Ni taarifa za kupuuziwa, sio za kuzifuatilia, kwa sababu Max Malipo inafanya kazi zake kama nilivyosema kwa misingi ya professional. Sawa, kwa hiyo tuhuma kama zile ni za kujaribu tu, nafikiri kujaribu kuchafua jina la Maxcom, kitu ambacho tunafikiria sio busara, sio cha kizalendo, kwa maana ya kwamba Max Malipo tumeweza kupata mafanikio makubwa sana Tanzania na vile vile tunatoa huduma kama hizi nchi zingine. Kwa hiyo watu wengine waliokopo nje wakiona sisi wenyewe wa Tanzania tunapotoshana habari kwa lengo la kuharibiana, nafikiri sio lengo zuri, sio tu kwa Maxcom lakini kwa taifa kwa ujumla.
Bwana Kasati ametoa kauli hiyo muda mfupi baada ya Maxcom Africa kuchaguliwa kama wakala wa huduma za kifedha katika hafla iliyofanyika jijini Dar es Salaam mapema leo.
Kwa huduma mbalimbali ambazo tunawapelekea jamii na kuunganishwa kwetu na mabenki kama benki ABC, tunaweza tukatoa huduma za kibenki rahisi zaidi kokote kule ambako mwananchi alipo.
Tumeamua kufanya hivi ili kuwafikia Watanzania ambao wanapata shida za kupata fursa ya kuwa na account au kubank. Na huduma hii itawawezesha wateja wa Bank ABC pamoja na Watanzania kwa ujumla kuweza kupata wasaa wa kufungua akaunti. Mnajua kuna changamoto nyingi sana ambapo mtu anapoambiwa njoo benki na ufungue akaunti. Kuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji. Pamoja na hayo, mtu inabidi aache ule muda wake atufate sisi katika matawi yetu ambayo ni machache. Tumeona ni vizuri tukawawezesha wateja na Watanzania kwa ujumla kuweza kufanya hivyo pale ambapo kuna wakala wa Maxcom.
Mtazamaji, ni ukamilisho wa habari zetu za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo, na kumbuka tu habari zetu hizi na nyinginezo unazipata kupitia tovuti yetu eatv.tv, na usisahau kuenda katika mijadala ndani ya Facebook page yetu eatv.tv. Na hivi sasa tunaenda mapumziko, tukirudi Juma Idi na habari za michezo, usiondoke.
Mtazamaji wa Hot Mix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kabla kwanza katika habari za michezo za hapa nyumbani nikwambie tu tatu mzuka. Mzuka hii ni wiki kubwa sana ambapo draw mpaka milioni 80 zipo tayari kwa ajili yako, sababu una uwezo wa kuweza kushinda. Lakini habari ya mzuka jackpot hii ni raundi ya kwanza. Watu watatu wenye bahati wanapigiwa simu, kila mmoja anachagua namba yake ya bahati kati ya 1, 2 na 3, ambapo Jumapili iliyopita Meki Michael alishinda shilingi milioni 2, Radhia Suleiman shilingi milioni 3, mwingine Lucy Maeda akalivuka hatua ya pili ambayo pia ni mzuka, kumradhi, Jumapili iliyopita Meki Michael alishinda shilingi milioni 2, Radhia Suleiman akashinda shilingi milioni 3 papo hapo, na Lucy Maeda alivuka katika hatua pili ambayo ni mzuka raundi. Lucy alipofika katika mzuka raundi alitakiwa kuchagua moja kati ya kadi tatu. Moja ilikuwa na shilingi milioni 20, ya pili shilingi milioni 30 na tatu shilingi milioni 60, ambapo alichagua kadi namba 2 iliyokuwa na shilingi 20 milioni. Dau kubwa shilingi milioni 60 halikupata mshindi, hivyo kama kawa Tatu Mzuka imepandisha mzuka. Sasa Jumapili hii ni shilingi milioni 80 inaweza kuwa kwako. Ni rahisi kucheza, ni rahisi kushinda. Safari ya kushinda shilingi milioni 80 inaanza kwa wewe kucheza Tatu Mzuka katika draw zake za kila siku. Kwa mfano kwa kutumia Airtel Money, Tigo Pesa, bonyeza 4 lipa bili M-Pesa, nenda namba 4 lipa kwa M-Pesa, ingiza namba ya kampuni ambayo ni 5511, kisha baada hapo utaombwa uingize zile namba zako tatu za bahati, kisha utaweka jina la kampuni ambayo unachezea, kwa mfano 442 kisha EATV. Baada hapo utaombwa uingize kiasi cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, na ukishinda unapata mara 200 ya ile pesa ambayo umeweza kucheza. Kama 500 unapata mara 200, ambapo pia unavocheza, kadri unavocheza kila wakati unapata ile nafasi ya kuingia katika Mzuka Jackpot, ambapo wiki hii milioni 80 zikuweza kupata mshindi. Sasa zinaendelea kushindaniwa tena. Tuanze na habari za michezo hapa nyumbani, ambapo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amekutana na wataalamu kutoka Morocco waliokuja nchini kukagua eneo litakalojengwa uwanja wa kisasa wa michezo mbalimbali ambapo lililopo katika eneo la Nzuguni, manispaa ya Dodoma. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Crispin Malangu Hauli.
Ujumbe wa wataalamu hao umejumuisha wahandisi, wasanifu majengo na wataalamu wa udongo, huku Waziri Dr. Mwakyembe akisema eneo hilo lenye ukubwa wa ekari 300 litajengwa viwanja vya michezo mbalimbali, hoteli na maduka makubwa ya kisasa.
Hii ni ziara ya wataalamu kama mmeona, wamekuja wahandisi, wamekuja wabunifu wa majengo na vile vile wataalamu kuhusu masuala ya soil, udongo. Kwa hiyo ile ndoto tulikuwa nayo sasa imeanza kukamilika. Na mimi wamekuja tu kunisalimia, nimefurahi sana kwamba wamekuja na nimewapokea.
Aidha, Waziri Mwakyembe amesema wizara yake tayari imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1 katika mwaka wa fedha wa 2017/18 kwa ajili ya maandalizi ya awali ya eneo hilo na kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuikumbuka sekta ya michezo.
Nashukuru sana serikali kwa kukubali kuweka pesa. Tulitenga pesa zaidi ya bilioni 1 na kitu, kama bilioni 1.8 kwenye bajeti ya mwaka kwa ajili ya hiki kiwanja, kwa ajili ya mambo mengine haya ya utangulizi kuweza kupata kiwanja cha uhakika ndani ya muda mfupi. Nimemsikia kiongozi wa timu akisema nao Morocco wana hamu kubwa sana kuhakikisha kwamba uwanja unajengwa kwa kutumia uhandisi.
Uwanja huo unajengwa na serikali ya Morocco ikiwa ni utekelezaji wa ahadi iliyotolewa na mfalme wa nchi hiyo Mohamed wa Sita aliyoitoa kwenye ziara yake hapa nchini mwezi Oktoba mwaka 2016 ili kuboresha sekta ya michezo.
Kwingineko, viongozi wapya wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF wametakiwa kutekeleza kwa vitendo yale yote walioahidi katika kampeni zao kabla ya kupewa dhamana ya kuongoza taasisi hiyo nyeti kabisa katika michezo hapa nchini. Taarifa zaidi na Malangu Crispin Hauli.
Wito huo umetolewa na baadhi ya wadau wa soka hapa nchini wakitaka zaidi uwajibikaji kwa kufuata uweledi na pia kujikita katika kukuza soka la vijana ambako ndiko kwenye chimbuko la maendeleo ya soka duniani kote.
Cha msingi na ambacho ningependa kusema ni kwamba niwapongeze watu wote waliochaguliwa. Ni zoezi lilikuwa gumu lakini wamepita, kwa hivyo mpira sasa uko mikononi mwao. Lakini cha msingi ambacho mimi maoni yangu naweza nikasema, nilitegemea kwamba tungekuwa na sura mpya kwenye nafasi za juu za uongozi, kwa sababu watu waliochaguliwa ni wapya kwenye nafasi hizo, lakini kwenye mpira ni watu ambao tunao muda mrefu, na mimi naamini kwamba watu tuliokuwa nao muda wote kwa kweli mpira wa Tanzania wameshindwa kuupeleka mbele. Kwa hivyo nitakuwa reserved na sitataka kuwa judge mapema, lakini pia nisingependa kuwa na hopes zile za Matokeo chanya mapema mpaka pale nitakapoona utendaji wao kwa mwaka mmoja, miaka miwili, ili niweze kujiridhisha. Lakini kwa sasa ninaona ni sura zile zile zimebadilisha tu makoti na nini, lakini nisingependa niwavunje moyo, nisingependa niwajaji sasa hivi, lakini tuwape muda kwanza.
Naamini kwamba rais wa shirikisho la soka hamna kulala, yanasema hapa kazi tu, na kweli iwe kazi kweli kweli. Watanzania wanategemea kuona mabadiliko makubwa, kuona soka ya vijana ya under 17, under 20 na timu ya taifa. Na uwezo ukapata timu ya taifa bora kama hujatengeneza huko chini mwanzo kukawa kuzuri. Anza kutengeneza chini, na naamini kwamba ukianza kutengeneza kule chini kwenda juu inakuwa kazi rahisi kweli kweli. Watapigana vijana na kuweza kuifanya Tanzania ikang'ala kwenye michuano mikubwa ya kimataifa. Lakini bado iko kasumba kwa soka ya Tanzania. Ukiangalia timu ya taifa inateuliwa vipi, bado wachezaji wana miaka 10 hawa hao wanazunguka tu, wanazunguka tu, wanazunguka tu. Hatutafika mbali. Tuangalie vijana wadogo ambao naamini kama mpango huu utafanywa vizuri tutaweza kufanikiwa katika malengo ya Tanzania, kuifanya Tanzania mpya katika mchezo wa mpira miguu.
Mimi naitwa Juma Idi na kurejesha kwake Belinda Semtandi.
Asante Juma Idi. Lakini tukiwa tunakamilisha habari zetu, tumeona kuna uwanja unajengwa, ni uwanja mkubwa, utakuwa hekari 300, ni nyingi sana Juma.
Ni mkubwa sana na kutakuwa na masuala ya kimichezo pale. Unajua mkoa kama Dodoma ni katikati ya nchi. Kwa hiyo kunapokuwa na uwanja mkubwa wa michezo mbalimbali, kwa mfano hapa JK Park unaona kuna viwanja mle, kuna soka, kuna beach soka mle, kuna uwanja wa mpira magongo, kuna uwanja basket, na uwanja kama huu ukija kujengwa tena Dodoma katikati ya nchi, ile mikoa yani wanakutana pale, rahisi kukutana kuliko mtu atoke leo hii Bukoba aje Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazoezi katika JK Park pale.
Ya jirani
Kwa hiyo inakuwa ni kitu cha umbali sana.
ni mbali, ni mbali. Lakini pia Dodoma hawana timu yoyote katika ligi kuu Tanzania bara, kwa hiyo inawapa changamoto kama mkoa kuhakikisha wana timu. Uwanja unajengwa kwenu alafu hamna timu.
Tangu CDA kipindi hicho CDA Dodoma.
SDA Dodoma, kwa hiyo ni siku nyingi sana.
Kwa hiyo mpaka hivi siku nyingi mpaka hivi sasa wana changamoto sana.
Kwa hiyo ni changamoto kimkoa, sio? Asante Juma Idi. Mtazamaji pia tukushukuru kwa kuangalia Hotmix ya habari. Kumbuka lakini Hotmix huwa ni habari pamoja na mjadala. Samson Charles anakuja hapa na mgawanyo wa mali kisheria pindi ndoa inapovunjika. Atakuwa na mwanasheria humu ndani, usiondoke kuweza kupata uchambuzi huo. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtandi, takia usiku mwema.